Hayo yakijiri, mamia ya wagonjwa wamelazimika kutafuta huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi huku mgomo wa madaktari ukiingia siku ya tano hii leo. Baadhi ya hospitali tayari zimechapisha ilani kuwa hazitakubali wagonjwa zaidi kulazwa kutokana na ukosefu wa madaktari wataalam. Laura Otieno anasimulia masaibu ya wagonjwa siku 5 baada ya mgomo wa madaktari kuanza.
Katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, kaunti ya Kisumu, foleni kwenye kliniki ya wanaougua saratani inaashiria hali tete hospitalini humo. Nyuso za wagonjwa zikisononeka huku mgomo wa madaktari ukiingia siku ya tano.
Tulikuja saa 11:30. Tuliambiwa tuje hospitalini tutibiwe. Mpaka saa hii daktari hajakuja hospitalini, bado tunasubiri. Almost 3 hours has gone, hatujahudumiwa bado.
Usimamizi wa hospitali hiyo ukikiri kuwa idadi ya wagonjwa imepungua pakubwa tangu mgomo kuanza, huku hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga ikisalia kutoa huduma za dharura.
As we speak now, we are still offering services, but slowly and moderately. We have not been under any duress. We want to call upon the parties concerned to sit down and dialogue so that this issue can be resolved amicably.
Katika hospitali ya rufaa ya Kericho, wagonjwa waliolazwa hospitalini wakielezea hali ngumu wanayopitia, huku wakiitaka serikali kuingilia kati ili kusitisha mgomo.
Na ningeomba serikali itusaidie kwa sababu hatuna uwezo. Kuna watu wengine ni wagonjwa, lakini hata wamepelekwa kwa hospitali ya private.
Hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok pia ikichapisha ilani ya kufungwa kwa kliniki zote za wataalamu kufuatia mgomo wa madaktari. Aidha, serikali ya kaunti ya Narok ikisema kuwa haitaruhusu wagonjwa zaidi kulazwa hospitalini humo na kuwa itazingatia huduma za dharura pekee. Muungano wa madaktari ukiapa kuendelea na mgomo.
It is the government who went on strike before us. We have just joined them, and therefore they have to ensure that they expunge the contempt that they have done for us before we resume our duty.
Fahali wawili wanapopigana ziumiazo ni nyasi. Waathiriwa sasa wanaitaka serikali kuzungumza na muungano wa madaktari ili kusitisha mgomo huo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.